Yeah, of course, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye Chris Media 24. Is another time ambayo tunakuwa tunakumbushana tu na kuweza kupeana stories mbalimbali za mastaa kutoka Bongo, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kwa mwendelezo wa series mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukua nafasi hapa Bongo. Mimi natumaini kuna tamthilia zako ambazo umekuwa ukizifuatilia kwa namna moja au nyingine. Jua Kali iko mikononi mwako na iko mikono salama kabisa kwa ajili ya kuweza kukufikishia wewe ambaye unaitazama, na mwendelezo wake ilipoishia wikendi hii na wiki hii hapa, wote sisi tunao full kabisa video, so endelea kubaki hapo hapo tukukupe taarifa zote ambazo zimeendelea kuhappen. Stories za mastaa kutoka Bongo ndio sehemu pekee pia ambazo zimekuwa zikichukua nafasi. Sasa unataka kujua nini ambacho kimehappen wiki hii hapa, hakikisha unajua anakuwa na sisi hapa mwanzia mwanzo mpaka mwisho. Turn on notification kwenye simu yako mara ya kwanza kabisa kukutana na sisi ili kuruhusu pale ambapo tunakuwa tunaachia videos mpya, tamthilia, lakini pia miendelezo mbalimbali ya season ambazo umekuwa of course ya tamthilia au series ambazo umekuwa ukizingatia. Tazama kwanza hii hapa, tutakuja kuizungumza tena bwana.
Na mimi Said Fella kujua yuko hoi kitandani, hawezi hata kuongea, hata ukienda kumtembelea hawezi kukumbuka, nilikuwa najua. Hata nyinyi Bongo 24 mlikuwa mnajua, lakini ilikuwa imefanywa kama siri. Lakini kwa sababu mke wake leo jana kazungumza, ndio maana hapa nazungumza. Amehangaika India wapi wapi, hajapona. Wamemrudisha Temeke, yuko ndani. Ndio maana hakushiriki hata kugombea udiwani kama alivyokuwa. Shanaelewa. Leo mke unajitokeza hadharani kulaumu watu, aliwasaidia wao hawataki kumsaidia. Wewe hujui wanaume TMK wana machungu gani na huyo mume wako aliwadhulumu kiasi gani? Huyo mume wako unajua ni wasanii wangapi kawazima na genge lake la wazimaji, majizi, mafisadi kwenye mziki. Kuna watu Tip Top Connection, wakina Zedi Anton, wakina Keisha huyu, wasanii wakina Mbidogi, wale wote wanalia mpaka leo, wanalia machozi. Kuna mtu analia machozi ya machoni na ya moyoni,
Machozi ya damu haya.
machozi ya damu ya moyoni, afu kuna machozi ya maji ya machoni. Wanalia. Zedi Anto amedhulumiwa sana na watu, yeye na huyo babu Te, kina Zedi Anto, kina Keisha, wote wasanii waliokuwa TMK walikuwepo, wasanii Tip Top Connection. Kuna watu kama Juma Nature alishadhulumiwa sana, ndio akatoka akaanzisha TMK halisi, mpaka akaimba wimbo Ndege Tunduni. Uongo kweli? Alikuwa anamuimba nani? Sio Said Fella. Sasa mwanamke unakuja tu unaanza kusema aliwasaidia. Yeye alikuwa anakudanganya kitandani, lakini yeye alikuwa mwizi, dhulumati.
Mwizi zurumati katili ndo kauli ambayo anaizungumza mdau hapa Dudu Baya kuhusiana na Mkubwa Fella. Sasa tumegundua vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Sasa endelea kubakia hapo hapa, tuendelee kukupa updates mbalimbali juu ya vitu ambavyo amevizungumza Dudu Baya. Aisee, ni vitu vingi sana ambavyo wadau wa burudani ni kama wamefahamu na walikuwa hawafahamu kabisa. Hata mimi nimevijua hapa siku ya leo ni kwamba dhulumati ambayo imefanyika kwa wasanii wengi, wasanii wengi wamebakia na machozi ambayo hayana uelekeo kwenye muziki wao, na wengine wamezimwa kabisa kutokana na hizi mishe za muziki. Aisee, mtazamo wako ni upi? Endelea kuweka hapo kwenye comments.